Chama cha Jubilee kimemtimua seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi kwenye nafasi ya kiranja chamani katika bunge la Seneti baada ya kujiunga na chama cha UDA akipania kuwania kiti cha ugavana Kiambu.
Umdhaniaye ndiye siye. Taswira iliyojitokeza kupitia karata za siasa zinazochipuka katika msimu huu Kenya inapojiandaa katika uchaguzi mkuu. Machoni mwa wengi alionekana kuwa wa karibu sana na mfuasi sugu wa Rais Uhuru Kenyatta, ila Jumapili iliyopita akabadili nia na kujiunga na chama cha UDA, hatua iliyolazimu chama cha Jubilee kumng'atua kama kiranja wa chama katika bunge la Seneti. Seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi sasa anamezea mate kiti cha ugavana chini ya chama cha UDA.
Nimeshauriana na vijana wenye kwenye kazi zao za bodaboda na kazi hizi ndogo ndogo. Nimewasiliana mpaka na familia yangu, nimewasiliana mpaka na viongozi wa makanisa, na wote wameniambia ya kwamba kutoka hapa kwenda mbele fomu ni UDA.
Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni jana aliwaandikia barua spika wa bunge la Seneti pamoja na msajili wa vyama vya kisiasa kuarifu kuhusu uamuzi wa chama wa kumtema Wamatangi. Hoja zilizojitokeza kwenye barua hiyo ni kinukuu: hatua ya Seneta Paul Kimani Wamatangi ni ishara kuwa amejiuzulu kutoka kwa chama cha Jubilee kulingana na kipengee cha 5 katika katiba ya Kenya. Seneta Paul Kimani ameondolewa kama kiranja wa chama cha Jubilee. Wamatangi hana tena ruhusa ya kuwania uongozi katika kamati ya bunge la Seneti licha ya nafasi ya useneti aliyoibaini kwa kuwa mwanachama wa Jubilee. Mwisho wa nukuu. Katika mahojiano Alhamisi ya leo, Wamatangi alidokeza kwamba yuko tayari kwa yote yale yatakayomfika kutokana na hatua yake ya kubadili chama.
You know, if it comes, it's welcome, my brother. I mean, I'm not part of the agenda, but Trevor, can you mark my words?
Yeah.
I said I've never been beholden to any position. You know, if you made me president, tomorrow when I go for the elections in 2027, I'll be a president to serve the people of Kenya.
Okay.
Yes, and when they say it is time to go home, it will be time to go home.
Seneta Wamatangi amesalia na saa chache hadi mwisho wa siku ya leo kutoa rufaa kutokana na maamuzi yaliyotolewa na chama chake. Lofty Matambo, NTV, Nairobi.